Tukisonga mbele ni kwamba chama cha wanasheria nchini LSK kimetoa wito kwa wabunge kuzingatia maoni ya Wakenya kuhusiana na mswada wa fedha 2024 ambayo iwapo utaidhinishwa, wananchi watalazimika kulipa ushuru zaidi katika mwaka ujao wa kifedha. Wakihutubia wanahabari jijini Nairobi, wanasheria hao wakiongozwa na rais wao Faith Odhiambo wamebaini kwamba baadhi ya mapendekezo yaliyoainishwa katika mswada huu yanaweza kupandisha gharama ya maisha ambayo tayari ni ghali kwa wananchi. Aidha, LSK imetangaza kuwa pendekezo la KRA kukusanya data za wananchi kwa ajili ya kutathmini au kukusanya ushuru bila maagizo ya mahakama au matumizi ya taratibu zinazofaa ni kinyume cha sheria. Kulingana na Odhiambo, hatua hii vilevile itakiuka haki za faragha za walipa ushuru na hata kusababisha hatari ya matumizi mabaya ya data za wananchi.
If implemented, these proposals would potentially undermine the legislative gains achieved with the Finance Act of 2023. This would in turn adversely affect the many stakeholders who have benefited from these provisions. Importantly, tax certainty is a key tenet of tax systems, and the continual addition and removal of provisions effectively erodes this certainty, ultimately undermining investor confidence. The bill introduces various provisions that will increase the cost of living for many Kenyans, which the LSK finds problematic. The various proposals in the bill will make life more expensive for a significant portion of the population, adding financial strain to already burdened households. Noting the harsh economic times that several Kenyans are already experiencing, we believe that some provisions in this bill will lead to greater economic hardship and inequality. We take note of the proposal in the bill to impose motor vehicle tax at the rate of 2.5% on the value of the motor vehicle, which we view with great concern. The likely negative impacts which we expect to see include an increase in the cost of insuring vehicles and a reduction in motor vehicle insurance uptake.